Amkaya Nyamuhanga. Olufunga lwala libingira mu kyalo kyese kinu.
Tulole we Jesu.
Kucha obulame buli butyali kyakekomesha ni 53. Omwana w'omunu ejire amkaya Nyamuhanga. Olufunga lwala libingira mu kyalo kyese kinu.
Tulole we Jesu.
Kucha obulame buli butyali kyakekomesha ni 53. Alibaja Omukama w'abakama kiribonanana abendwa beswe. Kinyankonyome kinu kiri ku kyalo kitali kirora liniwe Jasu. Abana basu banu bali munyome kirisa n'abana bomwikonderwa. Omukama, Omukama, Omukama awena wechaka kirindiri ye. Olufu Jesu kutana cha mulebe na munale. Olukekabone banu kiri ku kyalo kya Inyako.
Ichuma chuma muyemba.
Omwanya guno uli n'obuwanga. Wakamama nyome umame mwikushole ly'Omukama. Olufu Jesu kutana cha mulebe na munale. Olukekabone banu kiri ku kyalo kya Inyako.
Ichuma chuma muyemba.
Omwanya guno uli n'obuwanga. Wakamama nyome umame mwikushole ly'Omukama. Alibaja Omukama w'abakama kiribonanana abendwa beswe. Kinyankonyome kinu kiri ku kyalo kitali kirora liniwe Jasu. Abana basu banu bali munyome kirisa n'abana bomwikonderwa. Omukama, Omukama, Omukama awena wechaka kirindiri ye. Omwana w'omunu ejire amkaya Nyamuhanga. Olufuma lwala libingira mu kyalo kyese kinu. Kucha obulame buli butyali kyakekomesha ni 53. Omwana w'omunu ejire amkaya Nyamuhanga. Olufuma lwala
libingira mu kyalo kyese kinu. Tulole we Jesu.
Kucha obulame buli butyali kyakekomesha ni 53. Alibaja Omukama w'abakama kiribonanana abendwa beswe. Kinyankonyome kinu kiri ku kyalo kitali kirora liniwe Jasu. Abana basu banu bali munyome kirisa n'abana bomwikonderwa. Omukama, Omukama, Omukama awena wechaka kirindiri ye. Alibaja Omukama w'abakama kiribonanana abendwa beswe. Kinyankonyome kinu kiri ku kyalo kitali kirora liniwe Jasu. Abana basu banu bali munyome kirisa n'abana bomwikonderwa. Omukama, Omukama, Omukama awena wechaka kirindiri ye.
Mchungaji.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu uliyeruhusu Mzee Mishael Mfungo Nyasebwa azaliwe, akaishi, akafanya kazi, akazaa watoto na watoto nao wakazaa, na hadi maisha yake ukaruhusu apumzike. Tunakushukuru. Tunapofanya ibada hii ya faraja, Mungu mwenye uwezo, tunakualika katika ibada hii ili kupitia ibada hii watoto wako wapate faraja ya uzima wa milele. Ndivyo ninavyoomba kwa jina lako Yesu, amen. Nipende kuwasalimuni nyote, lakini pia kuwapatieni pole. Ninachukua nafasi kama nafasi adimu kwangu kuweza kusimama mbele ya mkutano huu, na hasa katika siku hii ambayo ni siku ya maombolezo kwa ajili ya babu yangu aliyelala hapa. Wakati wa jioni nilipokuwa nikizungumza na mchungaji Makunja, lakini pia nilikuwa na baba mzee Chiguma. Katika yale mazungumzo niseme tu kwamba ninawashukuru kwa sababu ni ninyi ndiyo mmenipa heshima ya kuweza kuzungumza katika mkutano huu. Na hivyo ninapoanza hotuba hii, nimshukuru pia mchungaji Mkama Nyamajeje kwa utambulisho makini ambao ameufanya kwa ajili yangu, na niseme tu ya kwamba kuwepo kwangu hapa, ninatambua huduma yake kwangu na malezi ambayo amenipa yanayonifanya pia nisimame kuzungumza pamoja na ninyi. Na leo kwa mara ya kwanza nikiwa ninazungumza katika ardhi ya nyumbani, nikitoa maneno ya faraja. Bwana awe pamoja nasi sote. Na ningetamani ningekuwa na uwezo hata wa kuhubiri kwa Kijita, lakini siwezi. Lakini basi naweza nikasema maneno machache. Vanhu vanyamwangai ni vakesya kwa lisina lya Rata Bugenyi. Si hapo nimeongea kidogo? Basi jamani, kwa kweli siku ya leo inanifanya niweze kutafakari zaidi kile ambacho maisha ya mwanadamu yalivyo. Nikiwa mdogo ninakumbuka, nadhani ilikuwa ni kati ya mwaka 96, 95, mama Nyasatu alituleta huku kumsalimia babu. Na wakati ule babu alikuwa akiishi maeneo ya kule, sijui anaita Kumgunda, sijui kule kwenye mashamba kuna maembe mengi. Kwa hivyo ninakumbuka nyakati zile tulikula sana maembe na tulikuwa na wakati mzuri na babu.
Lakini ninakumbuka pia hivi karibuni, ilikuwa ni Disemba mwaka 2019, mwaka juzi mwishoni kabisa. Baada ya kuwa nimepata taarifa babu aendelee vizuri, na ombi langu likawa ni hili kwamba Mungu nisaidie nipate nafasi ya kwenda kumona babu yangu na kumsalimia akiwa bado yuko hai. Na siku hiyo ninamshukuru Mungu alijibu ombi langu. Nilifika hapa na nikamuona babu yangu, nikasema Mungu amejibu ombi nililoliomba kwamba nimuone babu yangu akiwa hai, nimuombee. Na nilifanya ile huduma, nikamuombea na nikafurahi kwa kuwa nilimuona, na Mungu akaendelea kumpa siku hadi maisha yake yalipokoma. Kwa hiyo katika msiba huu ninakumbuka kwamba ninapoona mwili wa babu yangu umelala hapa, ninakumbuka kwamba Mungu anajibu maombi. Lakini kabla sijaingia katika kuzungumza katika neno la Mungu kwa dakika chache tu, nipende pia sitakubali kuendelea kuzungumza bila kutambua huduma ambayo mjomba wangu Kulwa ameifanya, kwa sababu sitapata nafasi nyingine ya kuzungumza haya maneno. Mjomba, Mungu akubariki sana. Najua wengi wameshughulika katika kumhudumia babu mpaka amefikia dakika za mwisho anapoteza maisha, lakini natambua huduma zote ambazo mmezifanya, lakini kwa namna ya pekee nitambue huduma ambayo umeifanya. Nilikuwa nikizungumza na kuna wakati fulani nilikaa hapo ndani nikasikia zaidi ya mtu mmoja akitambua huduma ulioifanya kwa babu. Nataka niseme tu ya kwamba hicho ulichokifanya kumhudumia kwa kipindi kisichopungua miaka 6 kwa katika hali yake hiyo, unaweza kuwa haukuzungumza maneno, lakini ni hubiri ambalo litaendelea kupenya katika mioyo ya watu vile ambavyo tunapaswa kuwahudumia wazazi wetu. Asante kwa hubiri lililo hai ambalo umetupatia. Basi baada ya kuyasema hayo, naweza nikawa na mengi ya kusema, lakini mniruhusu sasa nitumie dakika chache kwa neno la faraja katika maandiko matakatifu. Fungua Biblia, wale ambao mko na Biblia zenu, iwe ni kwenye simu, iwe uko na Biblia umekuja nayo. Tutasoma maneno machache tu hapa katika kitabu cha Injili ya Luka. Injili ya Luka sura ya 12. Injili ya Luka sura ya 12, na nitasoma maneno machache kuanzia ule mstari wa 16. Sikiliza kile ambacho neno la Mungu linasema. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akasema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Tuombe. Mungu wangu, Napoenda kusema maneno ya machache, unitumie ili ujumbe uliokusudia uwafikie watu wako. Amen. Kwa mara ya kwanza katika Biblia nilipokuwa ninasoma Biblia yangu, nikakutana na haya maneno ambayo Mungu mwenyewe anamuita mtu mpumbavu. Hivi neno mpumbavu kwa Kijita tunasemaje? Umumumu. Omutukule. Huyu mtu anaitwa na Mungu omutukule. Hivi mtu akikuita omutukule utafurahi? Sasa nataka niwaambie maneno machache ambayo yalifanya Mungu amuite huyu mtu omutukule. Na nikimaliza hayo nitaomba na huduma ya kuweka mwili kaburini itaendelea. Mtu huyu alipata mali, alikuwa na shamba, alikuwa amelima, amepata mazao ya kutosha, na alipopata mazao ya kutosha akasema sasa ndio wakati, Waswahili wanasema wa kula bata, wakati wa kuponda maisha, wakati wa kujipa raha. Anasema jipe raha mwenyewe, ponda ponda mali, kifo kinakuja. Na sasa huyu anaitwa mpumbavu. Nataka utazame mazingira kama hayo. Baada ya kuwa amepata mali zote hizo, anasema nitajenga ghala kubwa, nitabomoa, alafu nitaiambia nafsi yangu kula na ufurahi. Wakati akiwa anaendelea na mipango hiyo, Mungu anamwambia wewe ni mtukule. Roho yako usiku wa leo inatakiwa na mali zote ambazo umejiwekea zitakuwa za nani? Nataka nikuambie huyu mtu hakuwa na jibu la hilo swali aliloulizwa kwamba roho yako inatakiwa na hizi mali ulizojiwekea zitakuwa za nani. Hakuwa na majibu, na ndio sababu ni mpumbavu. Niruhusu nikwambie mambo matatu tu ambayo yalifanya huyu mtu aitwe na Mungu mwenyewe kwamba ni mpumbavu. Jambo la kwanza, mtu huyu hakutambua ya kwamba mibaraka yote aliyopewa inatoka kwa Mungu. Hakutambua. Hakutambua. Hakujua kwamba ni Mungu ndiye amenyeshea mvua lile shamba akapata yale mazao. Hakujua kwamba Mungu ndiye ameangaza jua likafanya ile mimea ikazalisha chakula. Hakujua kwamba ni Mungu ndiye amempa nguvu za kwenda shambani na kulima, na badala ya kumkumbuka Mungu yeye anajitazama mwenyewe. Na Biblia inasema mtu ambaye hatambui kwamba yupo Mungu ni mpumbavu. Mpumbavu amesema moyoni mwake hakuna Mungu. Ndugu zangu, kwa muda huu nipende kuwatia moyo, tumtambue Mungu kwamba ndiye anayetupa baraka zote. Uhai ulio nao ni kwa sababu ya Mungu. Vile ulivyo navyo ni kwa sababu ya Mungu. Watoto ulio nao ni kwa sababu ya Mungu. Mali ulizo nazo, mashamba, fedha, chochote kile unachoweza ukakitaja ni kwa sababu ya Mungu. Mkumbuke Mungu na umtambue Mungu kwamba ndiye chanzo cha mibaraka. Lakini kitu cha pili ambacho kilifanya Mungu akamwita huyu mtu mpumbavu ni kwa sababu alikuwa anajitazama yeye mwenyewe. Kwa lugha nyingine, alikuwa mbinafsi. Mbinafsi. Na ukitaka kujua ni mbinafsi, tazama yale mafungu ambayo tumeyasoma. Unaona neno nita nita linajirudia rudia.
Nitabomoa ghala, nitajenga kubwa, nitajiambia nafsi yangu. Ni ubinafsi, badala ya kuwafikiria watu wengine, badala ya kuwafikiria wahitaji. Maana alikuwa na vya kumtosha yeye, lakini badala ya kuwafikiria labda hivi ambavyo vimezidi niwasaidie watu wengine, yeye alikuwa akijitazama yeye mwenyewe. Nita, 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 roho ya ubinafsi. Ubinafsi. Ndugu zangu, ninawatia moyo tuache ubinafsi. Mtu mbinafsi ni mtu ambaye anaangalia mambo yake tu peke yake, anaangalia maisha yake tu peke yake, anajiwazia yeye mwenyewe, anawazia familia yake mwenyewe na watoto wake, imeisha. Hana muda na watu wengine, hawazi watu wenye mahitaji, hawazi watu ambao wana shida. Na ngoja niwaambie, Mungu alivyotuumba, alituumba ili tusiwe binafsi. Alituumba ili tusiwe binafsi. Na ndio maana mtu mmoja akasema, ndio maana Mungu alituumba na mikono miwili. Mkono mmoja unapokea, mkono mwingine utoe. Kujiangalia mimi mwenyewe. Lakini katika maisha yetu na katika msiba huu, ninawaomba kwa neema ya Mungu, roho ya ubinafsi tuiondoe, tujaliane, tuthaminiane. Mtoto wa mwenzako ni mtoto wako. Na natambua watu ambao wameshinda hii roho ya ubinafsi. Wengine wako kati yetu ambao maisha yao yamegusa watu kutoka nje ya mduara wa ile familia yake mwenyewe. Na ninawapa changamoto, maisha yetu yaguse watu wengine, ili yanapokoma watu wakukumbuke kwa vile ambavyo umegusa maisha yao. Sio unabaki tu unakumbatia kumbatia vitu. Hivyo vitu hautazikwa navyo. Hautazikwa navyo. Ulikuja bila kitu, utaondoka bila kitu. Na ngoja niwaambie, hivyo vitu ambavyo Mungu amekupatia, Mungu anavyokubariki, anakubariki ili uwe mbaraka kwa watu wengine. Sasa wewe kwa nini unaendeleza huo ubinafsi? Hata kama una nguo zingine ziko ndani ya zigawie wape watu wengine. Wengine tumerundika minguo mingi ndani. Hata nguo zingine utakufa hujazivaa. Na kule kuna watu ambao hawana nguo. Umejirundikia mali nyingi ambazo unakufa utaziacha. Na mtu mmoja akasema kifo kizuri ni kufa bila kitu. Sio kwa maana usimiliki mali, lakini kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako huo umekitoa kwa ajili ya watu wengine, ili maisha yako yanapokoma watu waseme hakika kuna mtu aliyeishi, aliyegusa maisha ya watu wengine. Nimalizie jambo la mwisho, nisiwachoshe sana. Kilichofanya Mungu amuite huyu bwana kwamba ni mpumbavu, alisahau. Hili ni jambo la muhimu sana. Hili jambo la muhimu sana, naomba usikie kwa makini. Alisahau ya kwamba kuna kifo. Alisahau kwamba kifo kipo. Kwa hiyo akawa analimbikiza tu mali, analimbikiza tu mali, analimbikiza tu mali. Anasema niambie nafsi yangu, kula, ushibe, ufurahi. Ndugu zangu, ninawakumbusha kifo kipo. Kifo ni halisi, na kifo kinapobisha hodi Akijali umeishi miaka mingapi, kitakuja. Akijali una mali nyingi kiasi gani, kitakuja. Akijali ulikuwa na mipango mikubwa kiasi gani, akijali kwamba ndio umeoa leo, akijali ya kwamba ndio una watoto wadogo wataishije. Kifo kinapobisha odi kinabisha, na kuna wakati kitakuja. Na swali la msingi ambalo ninakuuliza ninapoelekea kuahirisha somo hili ni kwamba je, uko tayari kufa? Sasa sikiliza, yule mtu kwa sababu alikuwa amesahau kwamba kuna kifo, ndio sababu alikuwa anawaza tu mali zake, na ndio sababu ule siku mhubiri mmoja akieleza hiki kisa akatengeneza sura ya picha ya huyu bwana kwamba ilikuwa ni usiku na yule bwana ametoka kufanya kazi zake za kila siku, amefika pale nyumbani, anaanza kufunga funga hesabu za kile alichofanya siku hiyo, na muda unaenda sasa, inafika karibu saa 4 saa 5, mke wake ameingia chumbani kulala. Yule bwana huko anapiga hesabu zake hapo sebleni, amekaa anapiga piga hesabu zake hapo, na ghafla anasikia mtu anabisha hodi. Anapobisha hodi, yule bwana anaamka, anakuja kufungua mlango, na anapofungua mlango anakutana na mtu anaitwa Kifo. Yule mtu anamwambia, nimekuja kukuchukua. Yule tajiri anasema, bwana, mbona umekuja mapema sana kiasi hiki? Anasema, ndio muda wangu, nimekuja kukuchukua. Rafiki yangu, tafadhali, tafadhali, ninaomba uniache kidogo. Kifo kinamwambia, bwana, ndio wakati wako, nimekuja. Anasema, lakini nina mashamba mengi, nikupatie basi hata haya mashamba, uniache niendelee kuishi. Kifo kinamwambia, hapana, muda wako umefika. Na msimuliaji huyo anasema baada ya muda kukawa kuna ukimya. Kifo kimeshafanya kazi yake. Kifo kimekuja, na ndio sababu Mungu anamwambia, mali zote hizi ulizojiwekea zitakuwa za nani? Roho yako inatakiwa. Ndugu zangu, pale ambapo kifo kitabisha hodi katika maisha yako, je, utakuwa tayari? Ukweli ni kwamba kifo kipo, na ni nani ajuaye ya kwamba baada ya kumzika mzee hapa kaburini, ni nani atafuata kati yetu? Hakuna anayejua. Lakini ukweli ni kwamba kifo kipo, na kifo kikija hakitachukua watu wengi, kitakuchukua wewe. Hautaenda na mke wako, hautaenda na jirani yako, hautaenda na watoto wako, utaenda peke yako. Na hivyo ninawapa changamoto, tuishi maisha yanayompendeza Mungu. Nawapa changamoto, tusiwe wapumbavu. Tukumbuke kwamba Mungu ndiye anayetupa mibaraka yote. Tusiwe wabinafsi na tujue kwamba kuna siku kifo kitakuja. Na ngoja niwaambie hili, ukijua kwamba kifo kipo, hautaishi kama unavyoishi, hautafanya mambo yako kama unavyoyafanya, hautaomba kama unavyoomba, hautasali kama unavyosali. Lazima kuna badiliko litatokea katika maisha yako. Lakini ninapohitimisha somo hili, niwaambie ya kwamba kuna tumaini ng'ambo ya kaburi. Leo mzee wetu tutamlaza katika hilo kaburi, lakini Wakristo na wale wote tunaomwamini Mungu tunajua kwamba kifo sio mwisho wa maisha. Kuna maisha mengine yanakuja. Maana Biblia yangu inaniambia, kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo Ninalo tumaini na ninatamani hilo tumaini liwe la kwako, liwe la kwangu, ya kwamba parapanda itakapolia, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo ile, na majina yatakapoitwa, niwepo. Mimi ninatamani kuwepo siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka huru makaburini, na watakapokusanyika makaoni juu, wale wote waliompenda Yesu, wale wote waliokufa katika Kristo, nami ninatamani niwepo.
Amen.
Na ndiyo sababu ninawaambieni jambo hili la mwisho, tufanye kazi ya Bwana mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu, na kazi itakapotimilika hapa chini na majina ya wale wote waliompenda Mungu yatakapoitwa, mimi ninatamani niwepo. Je, na wewe unatamani kuwepo pale, waone wapendwa wako ambao walilala katika Kristo? Mimi ninatamani. Kama na wewe unatamani, si unaweza ukanionyesha kwa kunyoosha mkono wako, alafu nikafanya ombi kwa ajili yako. Baba Mungu wa mbinguni, watoto wako tumesikiliza neno lako na tumenyoosha mikono yetu kwamba tunatamani siku utakapokuja, majina yatakapoitwa, tuwepo. Tusaidie kila mmoja tuweze kuwepo. Tusaidie tuache dhambi. Tusaidie tusiwe wapumbavu. Tusaidie tutambue ufupi wa maisha yetu. Tusaidie tukupende, tukuweke mioyoni mwetu, tuwe watu wema, na unaporejea tuwepo katika ufalme wako. Na sasa ninaomba faraja kwa kila aliyeko hapa. Wafariji watoto wako kwa faraja itokayo mbinguni. Fariji watoto, fariji wajukuu, fariji vitukuu, fariji kila aliyeko hapa kwa tumaini la ng'ambo ya kaburi. Na sasa niombe Bwana awabarikie na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru ya uso wake na kuwafadhili. Bwana awainulie uso wake na kuwapa amani. Nimeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.